Habari zenu ndugu wafugaji, naitwa Dr. Robert. Tunajihusisha na utengenezaji chakula cha mifugo, kuku, ng'ombe, nguruwe na kadhalika. Pia tunatoa huduma za kitaalamu ikiwemo ushauri na matibabu. Pia tunauza na madawa ya mifugo. Karibuni sana. Kwa siku ya leo nimewaandalia fomula nzuri za chakula kwa ajili ya kuku pamoja na nguruwe wa saizi zote. Nikianza na kuku wadogo, nimeandaa chakula kitaalamu kinaitwa starter, yani chakula cha kuanzishia. Vitu vya kuzingatia ukiwa unatengeneza chakula cha kuku wadogo, lazima uzingatie protini. Protini iwe ni nyingi kwa ajili ya ukuaji. Mfano wa protini ni mashudu, dagaa, uduvi na soya. Hivyo lazima uzingatie viwe kwa angalau 20% kwenye chakula cha kilo 100. Halafu pia carbohydrate ambao ni mahindi na pumba lazima ziwe 60%. Kinachofuatia ni fat. Fat lazima uzingatie iwe angalau 9%. Na minerals kama DCP, chokaa, mifupa na vinginevyo. Kwa hiyo sasa mchanganyo wako utakaochanganya kwa kuku wadogo lazima uzingatie hivyo ili uongeze performance ya ukuaji kwa kuku wadogo. Vitu ambavyo vinahitajika wakati unachanganya chakula ukiwa nyumbani. Kitu cha kwanza ni pumba, kitu cha pili ni mashudu, kitu cha tatu ni chokaa, kitu cha nne ni mifupa, kitu cha tano ni DCP, kitu cha sita ni vitamins, yani premix, kitu cha saba ni soya, kitu cha nane ni damu, na kitu cha mwisho kabisa ni uduvi, ambapo sasa uduvi unasaidia katika ukuaji, ni protini. Pumba na mahindi yanasaidia kwa unenepeshaji. Vitamins inasaidia kuleta hamu ya kula kwa kuku, pia inatumika kama kinga kwa ajili ya magonjwa. Kwa nini tunazingatia formula wakati tunachanganya vyakula majumbani? Kusaidia ukuaji kwa kuku, ukuaji bora kwa kuku. Mfano, wakati tunachanganya chakula cha vifaranga lazima tuzingatie protini ya kutosha kwa ajili ya ukuaji. Pia husaidia kuku kunenepa na kuuzwa kwa haraka zaidi. Kuku akikua vizuri tunamuuza kwa wakati. Kuku tukizingatia formula nzuri, kuku hawezi kudumaa. Hivyo atakuwa vizuri na kwa ubora wa juu. Tunawakaribisha pia wanaohitaji vyakula. Tuna vyakula vya aina nyingi ikiwemo vyakula vya kuku wadogo, yani starter. Kuna chakula cha kuku wa size ya kati, yani grower, na chakula cha kuku wakubwa, yani finisher. Kwa aina zote za kuku wakiwemo broiler, chotara na kuku wa mayai, yani layers. Kwa mahitaji ya formula kwa ajili ya kuku wako, tafadhali wasiliana nasi kwa namba zinazopita hapo chini. Tunawashauri wakulima kuzingatia formula wakati wa kuchanganya, kwani husaidia ukuaji mzuri, kuongeza kipato na kuondoa hasara kwa mfugaji.